Attention! Ugunduzi mpya wa kisayansi wa namna ya kutibu kisukari unafanya njia za sasa za kutibu kisukari kuonekana kama zimepitwa na wakati. Utafiti huu wa kisayansi unaonyesha juisi hii inaweza kushusha sukari ndani ya masaa 48 na sukari isiweze kupanda tena kwa maisha yako yote. Kutokana na uchunguzi wa kisayansi unaonyesha kwamba njia hii mpya ya kutibu kisukari itafanya wagonjwa kuondokana na matumizi ya dawa kama insulin, metformin na kadhalika, dawa ambazo zinatumika kushusha sukari badala ya kutibu. Si hivyo tu, kwa kutumia juisi hii wagonjwa wataondokana na lile swala la kubalansi vyakula na kuchagua vyakula vya kutumia kila siku. Wanasayansi wanaeleza kwamba njia hii ya kutibu kisukari ya sasa ni njia bora zaidi tangu kugunduliwa kwa njia za kutibu kisukari mwaka 1922 ambapo iligunduliwa insulin. Njia hii pia inaonekana kuwa ni bora kwa sababu mgonjwa yote anaweza kutumia ikamsaidia kutibu kisukari akiwa tu nyumbani kwa kutumia juisi na vitu vya nyumbani. Si hivyo tu, juisi hii inashusha sukari kwa kiwango kikubwa sana isivyo ya kawaida, na juisi hii inasaidia mtu kutibu kisukari, kwani kwa kutumia hii juisi mtu anaweza kuondoa sukari kwenye damu na kwenye mwili kwa kutumia njia ya mkojo na jasho. Na katika jambo la kufurahisha zaidi ni kwamba uhitaji hata kuacha vyakula unavyovipenda, yaani uhitaji kubalansi vyakula, uhitaji kuacha vinywaji unavyovipenda, lakini pia uhitaji hata kwenda gym kufanya mazoezi yanayokuchosha bila mafanikio. Bila hata kufanya haya yote, lakini bado utaenda kuondokana na changamoto ya kisukari. Na kwa muda mchache tu dawa hii imeweza kusaidia maelfu ya wagonjwa zaidi ya 7 kupona kisukari bila kuhangaika na vitu vingine. Wamepona kisukari na wamerudi kwenye uhuru wao wa kawaida, na dawa hii pia imewashangaza sana jinsi ambavyo inafanya kazi kwa haraka kwenye miili yao. Nitakuelekeza namna dawa hii inavyofanya kazi, lakini kwanza nilikuwa nataka ufahamu hivi. Unafahamu kisukari kuwa hakina uhusiano wowote na masuala kama ya vyakula vya wanga. Kisukari hakina mahusiano yoyote na umri. Je, unajua sababu ya kweli ya ugonjwa wa kisukari ni upungufu wa lishe kwenye mwili? Kama ulikuwa ufahamu, basi nataka nikwambie kitu kimoja. Sababu ya ukweli ya tatizo la kisukari ni upungufu wa lishe kwenye mwili wako. Upungufu huu wa lishe hukaa ndani ya seli ya mwili wako na husababisha mwili kupoteza uwezo wa kuunguza sukari kwenye mwili au kwenye damu. Ndiyo maana hata ufanye kitu gani, siku zote sukari inabaki kuwa juu. Na hiyo ni kwa sababu kuna upungufu wa lishe kwenye mwili wako unaozuia insulin kufanya kazi ya kushusha sukari kwenye mwili. Wataalamu wa afya huita huu ni upinzani wa insulin au kitaalamu wanaita insulin resistance. Lakini nataka ujue kwamba juisi hii ambayo utaenda kutengeneza ukiwa nyumbani tu itaenda kutoa sukari kwenye damu kwa kupitia njia ya mkojo na jasho, yaani bila kutumia dawa wala sindano, na kwa 100% utapona kabisa. Na jambo zuri zaidi, utaweza kupata tena mlo unaopenda. Yaani baada ya kutumia dawa hii utaonekana kama ni mtu ambaye hujawahi kupata kisukari kabisa, na utakuwa na nguvu ya kipekee ambayo hujawahi kuiona. Hujawahi kuona juisi kama hii ikifanya kazi kuliko hata dawa ambazo zimekuwepo kwa miaka mingi. Juisi hii ambayo utaenda kuitengeneza kwa kutumia tango na mboga zingine ambazo nitakuelekeza, haijalishi umejaribu dawa ngapi au umebalansi vyakula kwa muda gani, juisi hii ya asili ambayo nitaenda kukufundisha dakika chache zijazo itaenda kudhibiti sukari yako mara moja, na ndani ya masaa 48 sukari yako itaanza kusoma noma. Najua hii inaweza kuonekana kama ni kitu cha ajabu, ndiyo maana niliweza kuwa na ushahidi wa kukuonyesha njia hii inavyoweza kufanya kazi kwa kutibu tatizo hili la kisukari mara moja. Na sio tu kisukari, ni pamoja na madhara yote uliyopata yaliyosababishwa na hilo tatizo la kisukari. Na katika wiki 3 hadi 4 zijazo sukari yako itakuwa inasoma noma, yani chini ya 6, na uhitaji kufanya juhudi zozote ambazo hazina ulazima. Na wakati huo wote utakula chakula ambacho walisema huwezi kula tena, yaani iwe ni wali, ugali, kipande cha nyama, viazi, chokoleti au kitu chochote ambacho umeshindwa kula kwa sababu ya tatizo la kisukari. Na hiyo ndio sababu unatakiwa kuangalia video hii haraka, kwa sababu kiukweli sijui itakuwa mtandaoni kwa muda gani, kwa sababu kila siku napokea email kutoka kwenye makampuni makubwa yanayotengeneza dawa hizi za kisukari kuwa niondoe video hii mtandaoni kwa sababu inasababishia hasara ya mamilioni ya fedha. Ndio maana nakusihi uweze kuangalia video hii sasa hivi, kwa sababu nitaeleza kila kitu hatua kwa hatua ambazo unatakiwa kufanya ili uweze kuondokana. Endelea kuwa nami hadi mwisho wa mada hii. Basi nijitambulishe na niweze kuelezea jinsi ambavyo niliweza kugundua njia hii ya kuweza kushughulika na tatizo hili la kisukari. Jina langu naitwa Benjamin John, nimekuwa nikihusika na taasisi, makampuni binafsi ambayo yanahusika na kutibu matatizo kama presha pamoja na kisukari na matatizo ya moyo pia, na ni mwandishi wa kitabu kinachotambulika kwa jina la Mwisho wa Kisukari au The End of the Diabetic Mellitus, kitabu kilichosaidia watu wengi kuweza kurudisha afya zao zilizopotea. Labda umewahi kuniona kwenye gazeti, TV au kunisikia kwenye redio, ama umewahi kuniona kwenye mitandao ya kijamii.
Ambako mara kwa mara mimi hualikwa kwenda kueleza namna ambavyo tunaweza kudhibiti kisukari kwa kutumia njia za asili. Na hivi sasa mimi ni miongoni mwa watu wachache ambao kwa kweli wana tiba ya uhakika wa tatizo la kisukari, na ndiyo maana nataka kukuonyesha hapa, huna haja ya kuendelea kuwa mhanga wa kisukari tena. Nasema hivyo kwa sababu nimetibu watu wengi wenye matatizo ya kisukari katika nchi zaidi ya 7, lakini hujawahi kusikia hii kabla, kwa sababu watu wenye tamaa nyuma ya viwanda vinavyotengeneza dawa za kisukari. Na bila shaka najua unafahamu kwamba sekta za dawa wanachotaka kutoka kwako ni pesa yako tu, ununue dawa kwa maisha yako yote na zisikusaidie kitu chochote. Nataka ujiulize swali moja, kwa nini madaktari wanaendelea kukuelekeza utumie dawa wakati wanajua hazifanyi kazi? Na kila siku viwango vya sukari vinazidi kupanda kwenye damu, na hali inaweza kuwa mbaya zaidi, kwani uchovu unazidi kuongezeka zaidi, mwili wako unaendelea kuvimba zaidi, na uwezo wa kuona unaendelea kupotea zaidi. Hata baada ya kutumia pesa zako nyingi kununua dawa hizi kutoka kwa hawa madaktari, bado hali inazidi kuwa mbaya zaidi na hazikusaidii chochote zaidi. Umepoteza pesa zako na kuingia kwenye hatari ya kifo, kukatwa mguu, na unaweza hata kupoteza uwezo wako wa kuona na au kupoteza kumbukumbu. Lakini nataka ujue kwamba hii haina haja ya kuendelea hivi, kwa sababu nitakuonyesha njia rahisi inayotengenezwa na tango na mboga zingine za asili ambazo unaweza kuzipata karibu na sokoni. Unaweza kuitengeneza nyumbani kwako na ukatumia kila siku asubuhi, na sukari yako ikashuka kabisa kwenye damu na sukari yako ikashuka kabisa kwenye mwili, kama wagonjwa wangu wengine walivyoweza kufanya. Na muhimu zaidi ya yote ni pamoja na kutoa sukari iliyozidi. Pia itaweza kuzuia kuongezeka kwa sukari kwenye damu na kufanya sukari kuwa chini ya 6 milele. Tumia juisi hii ya tango ambayo nitakuonyesha hapa, na baada ya muda mfupi utakuwa huru kabisa kutoka kwenye ugonjwa huu. Kwa muda mrefu nimekuwa nikifanya utafiti wa njia sahihi ya kuweza kutibu kisukari, kwani nilikuwa siamini tena kama dawa wanazopewa na wanazouziwa wagonjwa wa kisukari zinaweza kuwasaidia kupona tatizo la kisukari zaidi ya kuingiza sumu nyingi kwenye miili yao. Nilikuwa nikijiuliza, mbona hata mgonjwa atumie dawa kila siku, lakini hawezi kutumia hata kipande cha mkate au kufurahia wali wake mtamu? Nikagundua dawa sio suluhisho ya maisha yako, yaani ni kama minyororo uliofungwa ili kwa maisha yako yote. Mwanzoni hata mimi nilikuwa sifahamu hilo, ila nilipoanza kufanya kazi kwenye kampuni za kuuza dawa za kutibu kisukari, nilianza kuwatibu wagonjwa wa kisukari wa rika zote na wenye matatizo mbalimbali. Na nilichojifunza kuhusu kisukari ni ugonjwa ambao hauna matibabu, na kwamba wote ambao waligundulika na tatizo la sukari walitakiwa watumie dawa kwa maisha yao yote. Na kwa kuwa sikuwa na uzoefu wowote, na mimi pia nilianza kutoa huduma hivyo hivyo. Na niliona pia chaguo bora ni kuambia wagonjwa wa kisukari waache kutumia vyakula vyenye sukari, waache kutumia wanga, wafanye mazoezi, na niliamini kabisa ningeweza kusaidia. Lakini jambo la kushangaza, baada ya muda mfupi wagonjwa kadhaa hurudi na kusema hali yao zinaendelea kuwa mbaya. Na hata nilivyowauliza madaktari kwamba nini cha kufanya, waliniambia inabidi uongeze dawa au mbadilishie dawa, umpe dawa nyingine. Na hapo ndipo nilipoanza kugundua kwamba nilikosea kabisa, kwani wagonjwa wengi wao walikuwa katika hali mbaya, walikuwa na majeraha, vidonda ambavyo walikuwa haviwezi hata kupona, na wengine walikuwa kwenye hatari ya kupoteza miguu. Lakini hata niliporudi tena kuuliza kwamba tunaweza vipi kuwasaidia, niliambiwa kwamba inabidi uongeze dozi au abadilishie dozi. Lakini kusema kweli, mimi sio mtu wa kuendelea kufanya jambo ambalo naona kabisa haliwezi kufanikiwa au halina matokeo, yani halifanyi kazi. Na nikaanza kugundua kwamba njia hizi za kutibu kisukari ambazo tunafundishwa hazifanyi kazi. Ndipo nilipoanza kuchukua hatua mbadala. Nilianza kuuliza zaidi, kusoma vitabu na makala mbalimbali ambazo zinahusiana na matibabu ya kisukari. Kwa bahati mbaya, hata baada ya kusoma sana mchana na usiku, sikuweza kupata kitu ambacho kingeweza kunisaidia. Sasa ikapita miezi, siku, nikifanya utafiti ambazo zilikuwa hazinifikishi popote, kwani hata baada ya kusoma sana niligundua yale ambayo nilikuwa nasoma kwenye kitabu haina tofauti na yale tuliyofundishwa kwamba kisukari hakina dawa. Na njia nilizokutana za kutibu kisukari ni zile zile kama kutumia insulin, metformin na kadhalika. Kwa kweli ilikuwa ni karibu nikate tamaa niachane na masuala haya, lakini sikuweza kufanya hivyo, kwani kulikuwa kuna watu ambao walikuwa wananiangalia kuwasaidia. Wagonjwa wangu ambao nilikuwa nawahudumia walikuwa wanatia huruma sana. Pamoja nikajikuta kwenye majukwaa ya Marekani ambapo madaktari bora zaidi ulimwenguni walikuwa wakijadili masuala mbalimbali ya matibabu ya kisukari. Walichapisha nakala nyingi sana za kisayansi pamoja na kliniki mbalimbali ambazo zinahusika na masuala ya matibabu ya kisukari. Ndipo niliposoma makala mbalimbali tena hadi pale nilipokutana na daktari maarufu zaidi wa Kijapani aitwaye Osaka. Dr. Osaka ni daktari ambaye anahusika na matatizo ya kutibu matatizo kama presha, sukari pamoja na matatizo ya moyo. Jambo lililonivutia zaidi ni kwamba Dr. Osaka anatibu matatizo haya bila kutumia dawa za hospitali wala dawa ya aina yoyote. Kitu kilichonivutia zaidi ni kwamba alieleza kwamba matatizo haya, hasa tatizo la kisukari, halisababishi tu na kutumia vyakula vya wanga, Lakini sababu kuu ambayo inasababisha watu kupata tatizo hili la kisukari ni kutumia vyakula vya viwandani. Alieleza kuwa sekta ya vyakula vya viwandani ndiyo sababu kuu. Hadi karne ya 20 ugonjwa wa kisukari ulikuwa ni nadra sana, lakini kwa sasa ugonjwa wa kisukari umekuwa kwa kasi baada ya sekta ya vyakula vya viwandani kukua kwa kasi, kwani duniani kote zaidi ya watu zaidi ya milioni 500 wanasumbuliwa na tatizo la kisukari. Baada ya kusoma makala hii, kichwa changu kiliwaka moto. Nilianza kuchimba zaidi uhusiano uliopo kati ya matatizo ya kisukari, presha, matatizo ya moyo pamoja na sekta ya viwanda. Hivi unafahamu nchi kama Marekani na Mexico wamepunguza kwa kiasi kikubwa watu wao kutumia vyakula vyenye wanga na sukari. Lakini hata hivyo inaonekana bado ongezeko la idadi kubwa ya wagonjwa wa kisukari inazidi kuongezeka na kuruhusu idadi kubwa ya wagonjwa kuongezeka hadi kufikia milioni 81. Na hii ina maana kwamba kati ya kila watu watatu unaokutana nao angalau mmoja ana tatizo la kisukari au ana dalili ya kisukari, yani pre-diabetic. Ingawaje wanaweza wasijue, lakini inakuwaje hata kwa mtu ambaye anafuata mlo bora lakini bado anaweza kupata tatizo la kisukari? Ndipo nilipoamua kuchunguza kwa kina na nikagundua kuhusiana na tasnia ya vyakula vya viwandani. Kiukweli, kitu ambacho nataka ufahamu ni kwamba vyakula vya viwandani ndivyo vilivyoleta tatizo la upungufu wa lishe kwenye mwili wako, na ndiyo sababu kuu ambayo inasababisha upungufu wa lishe kwenye miili ya watu wengi, na hii inahusiana moja kwa moja na tatizo la kisukari aina ya pili. Na jambo la kushangaza zaidi ni kwamba tasnia ya vyakula vya viwandani wamefanya hayo wakiwa wanafahamu kabisa, na bado ukipata tatizo la kisukari watu wote watakulaumu wewe na sio hao wanaotengeneza hivyo vyakula. Utasikia wanasema, oh, hauli vizuri, haufati mpangilio wa vyakula, oh, unatumia vilevi kwa kiasi kikubwa, umetumia wanga kwa wingi, umetumia sukari sana. Lakini wanasahau kwamba tatizo kubwa ambalo linasababisha watu kupata tatizo la sukari ni tasnia ya vyakula vya viwandani. Lakini nataka ujue kwamba sio kosa lako na sio makosa yako hata kidogo. Pia usijali, kwa sababu nitaenda kukuonyesha juisi ambayo itaenda kutoa sukari kwenye mwili mara moja, ikiwa tu utaenda kufanya kila kitu ambacho ninaenda kukufundisha kwenye makala hii. Makala hii fupi ambayo nitaenda kukufundisha kila kitu, na ndani ya masaa 48 sukari yako itaanza kushuka kabisa, kwani juisi hii ya asili ina nguvu mara 20 zaidi kuliko dawa yoyote ulionayo nyumbani kwako. Katika siku 4 au 3 zijazo utaweka sukari yako kuwa nomo chini ya 6, na katika wiki 2 hadi 3 zijazo utaenda kuwa huru kabisa na matumizi ya dawa za hospitali, yaani utaacha kutumia dawa za hospitali na dawa zingine. Na katika wiki 4 maumivu na dalili zote zinazohusiana na ugonjwa wa kisukari zitaweza kuisha kabisa, yaani ni kama kisukari hakijawahi kuwepo kwenye mwili wako. Hii unaweza kudhani haiwezekani, lakini matokeo ninayokuambia unaenda kuyapata tayari. Nimeshahudumia wagonjwa zaidi ya nchi 7 ambao wameshaweza kuondokana kabisa na kuagana na tatizo hili la kisukari. Nimesaidia watu wenye kesi mbaya zaidi, wenye vidonda ambavyo havitibiki. Hakuna haja ya kuwa na wasiwasi, kwani nipo hapa kukusaidia, kwani juisi nitakayokufundisha kuitengeneza hapa tayari imeshafanyiwa majaribio kwa wagonjwa zaidi ya nchi 7 na wote ilileta matokeo mazuri kwa wagonjwa ambao mimi mwenyewe niliweza kuwasaidia nikawapatia matibabu na wakapona. Nitaeleza hapa jinsi ambavyo haya yote yanawezekana na jinsi ambavyo unaweza kuanza kubadili ugonjwa wa kisukari kutoka kwenye mwili wako. Na jambo la kufurahisha zaidi ni kwamba utafanya haya yote ukiwa nyumbani kwako na utarejesha maisha yako yenye afya na ya kufurahisha ambayo yatakuwezesha kuishi maisha ya miaka mingi ukiwa na familia yako. Utaweza kushiriki tena mlo mzuri wa chakula unachokipenda ukiwa na familia yako, chakula ambacho hukikufurahia kwa muda mrefu. Sisemi kwamba utarudi chakula cha wanga, chapati, baga kwa muda mfupi, lakini nikuhakikishie kwamba kupitia juisi hii hicho kinawezekana. Na cha kushangaza zaidi ni kwamba juisi hii haina madhara yoyote. Itachokufanya ni kukuwezesha kurudi kwenye maisha yako ya kawaida, yaani ni kama sukari haijawahi kuwepo kwenye mwili wako. Kabla sijakuelekeza namna ya kutengeneza juisi hii, nataka uelewe jinsi udhibiti wa sukari kwenye damu unavyofanya kazi katika mwili wako. Iko hivi, mtu mwenye afya njema anapotumia sukari au wanga kwa ujumla, sukari itokayo kwenye chakula hubadilika na kuwa glucose, ambayo ndiyo chanzo kikuu cha nishati mwilini. Basi glucose husafiri kupitia kwenye damu na kutumika kama nishati. Sasa ili sukari iweze kutumika, inahitaji msaada wa homoni ya asili ya mwili wako inayoitwa insulin.
Yaani ni sawa na utake kuweka mafuta sheli. Ni lazima dereva uweze kuruhusu mhudumu kufungua mfuniko wa tenki lako. Bila kufanya hivyo, mhudumu hawezi kuweka mafuta kwenye gari lako. Na sukari ni sawa na mafuta mwilini mwako. Ili iweze kufanya kazi, ni lazima insulin iweze kufanya kazi yake ya kufungua mlango iweze kutumika kama nishati. Ulipokuwa mdogo, mfumo huu ulikuwa ukifanya kazi bila shida ya aina yoyote. Ulikula kila kitu na mfumo wa mwili ulifanya kazi yake kama kawaida. Yaani sukari iliingia kwenye damu, ikagonga mlango wa seli, insulin ikafungua mlango na sukari ikatumika kama nishati kwenye mwili wako. Lakini kutumia sukari nyingi kupita kiasi kwa miaka mingi, seli huanza kuvimba na kujaa sukari na kuzuia insulini kuwezesha sukari kutumika kama nishati katika mwili. Yaani ni kama mlango wa kuruhusu insulini kupita unakuwa umefungwa. Ni sawa na kutaka kuongeza mafuta kwenye gari wakati gari limejaa mafuta. Kwani mwili unapopokea sukari nyingi, seli hufunga mlango na insulini hushindwa kufanya kazi. Ni wakati huu ambapo dokta anasema una upinzani wa insulini. Umewahi kujiuliza ni nini kinasababisha hayo ndani yako? Sio kosa lako kwamba ulikula pizza nyingi sana au wali mwingi sana ndio ukapata kisukari. Utafiti unaonyesha kwamba hivi ni vitu ambavyo havionekani kuwa na madhara makubwa kwenye mwili wako. Ukweli ni kwamba ni yule muhuni aliyetengeneza vyakula vya viwandani. Mimi huita ni kama mtego wa sukari iliyofichwa. Hii ni kitu iliyoundwa na tasnia ya vyakula vya viwandani ili kulazimisha mwili wako kuwa na sukari. Labda haujui hili, lakini lengo kuu la tasnia ya vyakula sio kuridhika kwako kupata chakula kizuri. Wanachotaka ni pesa yako. Ndiyo maana wametengeneza chakula chao katika maabara zaidi ya 90%. Katika maabara zaidi ya 90% ya vyakula ni hatari. Wanaweka kemiko nyingi na sukari nyingi ili kuweza kuhifadhi vyakula vyao kwa muda mrefu. Hivi umewahi kujiuliza nyanya ya kawaida inaweza kuishi maisha ya muda gani? Nadhani ni muda mfupi. Je, ikikaa kwenye friji inaweza kukaa labda kwa muda gani bila kuharibika? Lakini pia nadhani ni muda mfupi. Lakini hebu jiulize kuhusu tomato paste, inaweza kukaa kwa muda gani? Labda ni miezi, miaka ya kutosha. Umewahi kujiuliza ni kitu gani kinachofanya nyanya hiyo isiweze kuharibika kwa muda mrefu? Zimetumika kemikali za namna gani? Tasnia hii imeongeza sukari nyingi kwenye vyakula bila mtu yeyote kuweza kujua. Na mimi huu ndio huita mtego wa sukari iliyofichwa. Hivyo ulivyokuwa mdogo na mwenye afya njema, ulienda kwenye maduka ukanunua vyakula kama keki, mkate, tambi na kadhalika, na ulikuwa hulifahamu hilo. Lakini bidhaa hizi ziko refined and modified sugar. Hivyo mwaka baada ya mwaka unatumia vyakula hivi ukiamini kila kitu kipo sawa, huku ukijijaza sukari nyingi, na insulini haiwezi kufungua tena mlango wa seli kwa sababu tayari sukari imeshajaa kwenye mwili wako. Na ukifikia hatua hii, suluhisho pekee ambalo madaktari wanakupa ni kufuata mlo mzuri, yaani kubalansi vyakula, na wanakurundikia lundo la dawa ambazo hazina msaada wowote. Hilo ni tatizo la kwanza, kwani unaingia kwenye mateso ya kuchagua vyakula kwamba usile hiki, usitumie hiki, lakini pia unaingia kwenye mtego wa kutumia dawa kila siku. Lakini tatizo la pili la dawa ni njia mbaya zaidi ya kutibu kisukari. Lakini hili ni jambo baya zaidi na ambalo wanaotengeneza hizi dawa hawawezi kuwaambia ukweli, kwani dawa hizi haziondoi sukari kwenye mwili, bali inatoa sukari kwenye damu na kuficha kwenye viungo vingine vya mwili wako. Unakunywa dawa ukizani unaondoa sukari kwenye mwili wako. Ukweli ni kwamba sukari iliyozidi inaondolewa na kufichwa kwenye macho yako, kwenye figo, miguu na viungo vingine kwenye mwili wako. Na hapo ndipo mwili wako unapogeuka na kuwa kama bomu linalosubiri kulipuka wakati wowote. Na hapo huhitaji mimi au daktari kukuthibitishia hilo kwamba ni ukweli. Lakini tangu uanze kutumia dawa hizi, kuna matokeo yoyote umeyapata tangu uanze kutumia dawa? Umeona uboreshaji wowote? Nina hakika labda baada ya kuchukua dawa umegundua kwamba dawa hiyo inaficha sukari kwenye miguu yako, kwenye macho yako. Na mfano sukari ikitolewa kwenye damu ikafichwa kwenye miguu yako, ni kwamba upo kwenye hatari ya kupoteza miguu. Kama umeanza kupoteza kumbukumbu, hiyo ni ishara kwamba dawa zimeficha sukari kwenye ubongo wako na unaweza kupoteza kumbukumbu na unaweza kusababisha tatizo la enzima. Na kama uwezo wako wa kuona umeanza kuwa hafifu au macho yanapata ukungu, ni dhahiri kwamba sukari imeficha kwenye macho yako na upo kwenye hatari ya kupata upofu. Kwa maana hiyo, dawa badala ya kuondoa sukari kwenye damu zimechukua sukari na kuficha kwenye viungo vyako vya mwili. Na ndio maana unaona watu wanatumia dawa na bado wanapata upofu au kupoteza miguu au kupata matatizo ya presha au kupungukiwa na nguvu za kiume. Na hapo ndipo nilipoamua kuchimba zaidi ili kuweza kuwasaidia wagonjwa wa kisukari. Na hapo ndipo nilipokuja kugundua njia Ya kipekee ya kuwakomboa wagonjwa wa kisukari kuondokana na tatizo hili. Nilifanya maamuzi ya kutafuta njia ya kuweza kuwaondoa sukari na kufanya sukari kuwa sawa. Nilianza kuwekeza ndani ya utafiti wa mboga mboga na mimea ya dawa kwa ajili ya matibabu ya wagonjwa wa kisukari. Lazima nikubali, haikuwa rahisi. Nilishauriana na maprofesa wengi na madaktari wengi, nilisoma vitabu vingi, nilisoma makala nyingi. Kidogo nikate tamaa, lakini kwa kuwa nilikuwa na wagonjwa ambao ilikuwa ni lazima niwasaidie, nilitia bidii na kuendelea kusoma zaidi na kujifunza zaidi. Hatimaye baada ya wiki chache nilipata mwanga mwishoni mwa handaki hilo, kugundua mchanganyiko wa mimea inayofanya kazi kwenye chanzo kikuu cha kisukari. Niligundua mimea ambayo inaweza kutoa sukari kwenye mwili kwa haraka kwa kupitia njia ya taka mwili kama vile jasho na mkojo, na hii mimea ina nguvu sana kuliko dawa yoyote. Juisi hii ya mimea inaweza kushusha sukari yako iliyopanda na kuwa chini ya 6 ndani ya siku chache kwa njia ya asili 100% kabisa, na kudhibiti sukari yako isiweze kupanda kabisa. Najua hii inaweza kuonekana sio kweli, unaweza usiamini pia, lakini nitaelekeza kila kitu kuhusiana na njia hii jinsi inavyoweza kufanya kazi. Nitakuonyesha pia ushahidi wa wagonjwa ambao nimeweza kuwahudumia wakatumia juisi hii na wakapona kabisa tatizo lao. Wakati wa masomo yangu, wakati natafuta njia ya kuweza kutibu kisukari kwa wagonjwa wangu, nilikutana na matunda mawili yenye nguvu sana dhidi ya kisukari. Tunda la kwanza ilikuwa ni tango. Tango lina uwezo mkubwa wa kukukinga dhidi ya ugonjwa wa kisukari. Kwa maneno mengine, tango husaidia kurekebisha kiwango cha sukari kwenye damu. Ndiyo maana kwenye juisi yetu ya kutibu kisukari, tango ni kiungo muhimu ili kuweza kupata tiba halisi, lakini sio tango peke yake. Kiungo cha pili cha juisi hii yenye nguvu ni mzizi wa Kihindi uliotumika kwa karne nyingi katika uponyaji wa dawa. Nilisoma katika jarida moja kubwa zaidi la kisayansi huko India, linaonyesha mzizi huu wa Kihindi umethibitishwa kuwa na ufanisi mkubwa dhidi ya kisukari. Mzizi huu wa Kihindi husaidia kushusha kiwango cha sukari, pia husaidia kupunguza upinzani wa insulini. Hata hivyo, nilipata kiungo cha tatu chenye nguvu zaidi kwa ajili ya kutibu tatizo la kisukari, na kiungo hiki ni muhimu sana. Tunda hili ni la ajabu, liligunduliwa na wanasayansi kutoka Marekani. Tunda hili lilileta mageuzi makubwa kwa wagonjwa wa kisukari, kwani zaidi ya wagonjwa 1000 waliofanyiwa utafiti kuhusiana na tunda hili. Tunda hili kwa njia ya kisayansi linafahamika kama Colombozoom. Ni tunda la asili kabisa, ni tunda lenye asili ya Marekani. Baada ya utafiti kufanyika, tunda hili walipewa watu waliojitolea wenye tatizo la kisukari, na matokeo yake ilikuwa ya kushangaza, kwani wagonjwa wote ambao walijaribu kutumia tunda hili ilishusha sukari mara moja. Baada ya kupata zaidi ya aina tatu ya viungo ambao nilikuwa nahitaji kutengeneza juisi hii ya kutibu kisukari, nilifarijika sana, kwani niliona hii ndiyo kanuni nilikuwa naitafuta ambayo inaweza kusaidia wagonjwa wa kisukari. Nilikuwa niko karibu kupata tiba ya uhakika niliyohitaji kutibu wagonjwa wangu. Ilibidi ninunue zaidi ya kilo 15 ya kila mmea ambao nilikuwa nahitaji kwa ajili ya kufanya majaribio ya mimea ambayo niliona inaweza kuwa ni tiba sahihi kwa wagonjwa wa kisukari. Niwe tu mkweli, baada ya kutengeneza kwa mara ya kwanza ilikuwa ni kama juisi tu ya kawaida. Ilikuwa ni juisi ambayo haiwezi kumsaidia mgonjwa wa kisukari kama nilivyokuwa nadhani. Ilinikatisha tamaa tena. Baada ya miezi mitatu kupita, nikipima na nikifanya majaribio, niliweza kugundua kitu cha ajabu. Niligundua formula kamili ya kupunguza kisukari kwenye damu. Mwanzo sikuweza kufanikiwa kwa sababu sikuweza kugundua ingredient muhimu na namna ya kuvichanganya ili niweze kupata juisi halisi ambayo inaweza kumsaidia mgonjwa wa kisukari. Kuwa makini unapochanganya kiasi halisi cha ingredient unazotakiwa kutumia ili kuweza kutengeneza juisi hii ya asili, kwani unaenda kutengeneza kirutubisho kikubwa ndani ya mwili wako. Attention! Unapotengeneza juisi hii kwa usahihi na kuweka ingredient zote muhimu, ujue umetengeneza kitu chenye nguvu, na kirutubisho hiki cha ajabu ni kama sumaku ya sukari. Itachukua sukari kwenye damu kisha kuipitia kwenye mkondo wako wa damu. Sukari itashikamana na kirutubisho hiki, lakini ufunguo wa hii kufanya kazi ni katika kiwango kamili cha juisi, ikiwa ni pamoja na kiasi cha maji, kwa sababu tunapotengeneza juisi kwa njia hii kwa usahihi huwa inatumia maji 83%, na kama unavyojua maji yote kwenye mwili hutolewa kwa njia mbili ambazo ni njia ya mkojo na njia ya jasho. Hivyo ndivyo ambavyo kila unapotengeneza juisi hii ya tango itaenda kuondoa sukari kwenye damu. Yaani iko hivi, unapoenda kutumia juisi hii ukatengeneza kwa ingredient muhimu, ukaweka maji kwenye kiwango sahihi, kwa kila unapokunywa ile juisi inaenda kutengeneza kitu kama sumaku. Ikitengeneza kitu kama sumaku kwenye mwili wako, itaenda kupita na kuchukua sukari yote kwenye damu. Kisha kwa sababu utakuwa umeweka maji kwenye kiwango sahihi, itaenda kutoa sukari kwa njia ya mkojo na njia ya jasho.
Kwa hivyo ndivyo ambavyo utakuwa unaweza kusukuma sukari kwenye damu, lakini kama tu utaenda kutengeneza juisi hii kiusahihi. Unapotumia juisi hii kwenye mwili wako unakuwa kama sponge, na hiyo sponge itaenda kupita kwenye mfumo wako wa damu, inapitia viungo vyako vyote na kunyonya sukari. Tufanye inanyonya sukari yote, kisha inatoa mwilini kwa njia ya kinyesi ambao ni jasho na mkojo. Juisi hii ya tango imeshafanya maajabu kwa wagonjwa ambao nimekuwa nikiwahudumia. Wa kwanza ni Dr. Manoni. Dr. Manoni ni daktari mstaafu ambao amekuwa akisumbuliwa na tatizo la kisukari tangu mwaka 1996. Kisukari kilimtesa sababu licha ya kuwa anatumia dawa za hospitali, lakini viwango vya sukari vilikuwa vinapanda hadi kufikia 35. Na kwa sababu alitumia dawa kwa muda mrefu, alianza kupata madhara kama kuathirika kwa figo, matatizo ya presha, mfumo wa nguvu za kiume ulikufa kabisa, akawa hana uwezo tena wa kufanya tendo. Lakini furaha ya Dr. Manoni ilirudi tena pale ambapo nilimpa fomula hii na akaweza kuitumia, kwani viwango vya sukari vilishuka kabisa na kuanza kusoma chini ya 7, kwani baada ya wiki 3 viwango vya sukari vilianza kushuka kabisa. Hata presha ambayo ilikuwa inapanda sana ilikuwa kawaida na ikaanza kusoma normal. Lakini jambo alilofurahia zaidi Dr. Manoni pale alipoenda hospitali kwenda kufanya vipimo vya figo na kukuta figo zake tayari ziko sawa. Na hata hivyo uwezo wa tendo la ndoa Dr. Manoni ulirudi maradufu, kwani alinipigia simu kwa akiwa anafurahia sana kwamba sasa hivi anaweza kumfurahisha mke wake akiwa kitandani. Mgonjwa mwingine ni Mr. Saidi kutoka Singida. Mr. Saidi alipatwa na ugonjwa wa sukari ghafla, kwani alianguka tu na kuzimia, na alipokimbizwa hospitali ndipo alipogundulika kuwa na tatizo la kisukari. Kwa kuwa viwango vya sukari vilikuwa juu sana, madaktari waliamua kumwanzishia insulin, kwani alikuwa kwenye hali ya kuparalyze mwili, upande mmoja wa chini ulikuwa hauwezi kufanya kazi, alikuwa hawezi kunyanyua hata mguu wake. Lakini mbaya zaidi, mguu wa kulia ulivimba sana na kuwa na kidonda ambacho kilikuwa hakikauki. Ilipita siku, ikapita miezi na akaruhusiwa hospitali. Ndipo nilipoamua kwenda kumtembelea na kumtengenezea juisi hii ya maajabu. Baada ya kutumia juisi hii kwa wiki 2 tu, alianza kupata nguvu na kuanza kujaribu kunyanyuka tena. Lakini akiwa amekamilisha mwezi mzima, Mr. Saidi aliweza kurudia kwenye uwezo wake wa kawaida. Alikuwa na uwezo wa kutembea, sukari yake ilikuwa inasoma normal na akaachana na kutumia dawa za hospitali. Mpaka sasa ni mzima na anaendelea na shughuli zake za kila siku. Huyu ni Otieno kutoka Kenya, Nairobi. Otieno yeye viwango vyake vya sukari vilikuwa viko juu, kwani sukari ilikuwa inasoma hadi 25. Lakini baada ya kumwelekeza namna kutengeneza juisi hii ya tango, aliweza kutumia na baada ya muda mfupi tu sukari yake ilianza kusoma chini ya 6. Na hapo ndipo na yeye alipoamua kufanya maamuzi ya kuachana na matumizi ya dawa za hospitali. Na hivyo ndivyo inavyotokea pale unaporuhusu sponji ya sukari ipite kwenye mwili wako, kwa sababu sponji hii inapoingia kwenye mwili inaenda kunyonya sukari yote na kutoa kwenye mwili wako. Na kitu kizuri ni kwamba huna haja ya kufanya juhudi zozote kwenye mwili wako. Wewe iache sponji hii kufanyia kazi kutoa sukari kwenye mwili. Niamini mimi, matokeo ambayo utayapata yatakushangaza sana. Ukiangalia vizuri hali aliyokuwa nayo Sebastian, alikuwa katika hali mbaya sana. Umri wake ni miaka 65. Yeye alikuwa anasumbuliwa na kidonda kwenye mguu wake. Hata baada ya kufuata maelekezo yote aliyoelekezwa na madaktari, lakini bado hali ilikuwa mbaya zaidi, kwani mguu wake ulikuwa unaelekea kwenye kukatwa kabisa, licha ya kuwa alikuwa akitumia dawa kwa miaka mingi. Kutumia kwake dawa kwa miaka mingi ilisababisha dawa kupeleka sukari kwenye mguu wake na kufanya mguu wake kuoza na kuanza kuvimba na kuharibika. Binafsi nilienda nyumbani kwake na kumtengenezea juisi ya tango, na baada ya wiki 2 kutumia juisi hii ya tango alianza kujisikia nafuu kwa kiasi kikubwa, kwani mguu wake ulianza kupungua uvimbe na aliacha kusikia maumivu kwenye mguu wake na jeraha lake alikuwa nalo lilianza kupona. Na kabla hajaacha hata kutumia juisi ya tango, tayari alikuwa mguu wake umeponywa na alikuwa na uwezo tena wa kuvaa kiatu. Aliweza kupona kisukari bila kubalansi vyakula, bila kufanya mazoezi. Ni juisi ya tango tu ilifanya kazi katika mwili wake. Unaweza kuona kwamba si tu kwamba juisi hii ya tango itaenda kukutibu kuondokana na tatizo la sukari, lakini itaenda kukutibu na kuweza kuondokana na madhara yaliyotokana na sukari kama matatizo ya ganzi, presha, matatizo ya moyo, figo, nguvu za kiume, hamu ya tendo la ndoa kwa wanawake na kadhalika. Suluhisho la tatizo la kisukari lipo, lakini limefanyika kuwa siri ili watu waendelee kutumia dawa kwa maisha yao yote, kwani juisi kama hii ya tango haiwezi kuwa mali labda ya kampuni fulani, haiwezi kumilikiwa na taasisi fulani. Juisi ambayo mtu anaweza akatengeneza mwenyewe nyumbani na ikaweza kumsaidia. Ndio maana nipo hapo kukuelekeza kila kitu ambacho kitakusaidia kuondokana na huu ugonjwa mbaya. Baada ya dawa hii kuwa inafanya vizuri, nilianza kupata mwaliko wa watu mbalimbali kwenda kuwatengenezea juisi, na mara nyingi wagonjwa hufika ofisini kwangu ili kuweza kuwaelekeza namna ya kutengeneza juisi hii. Kiukweli imekuwa ikinichosha sana kwa sababu safari za mara kwa mara kwenda kwenye mikoa na nchi mbalimbali, lakini kukaa na watu wengi kufika ofisini kwa ajili ya kuja kuwapa maelekezo namna ya kutengeneza juisi hii. Na ili niweze kupunguza idadi ya watu wengi, niliamua kuchaji kwa mtu anayetaka kufika ofisini kuelekezwa namna ya kutengeneza juisi hii, niliamua kuchaji $1,000, lakini bado niliona namba ya watu inazidi kuwa ni wengi. Na hapo ndipo nilipofikia uamuzi wa kuamua kuandika kitabu yenye formula nzima inayohusiana na namna unavyoweza kutengeneza juisi hii ya tango.
Na ingredient zote muhimu unazoweza kupata na kuzifanya ili uweze kupata juisi kamili inayoweza kutoa sukari kwenye mwili wako. Kwa hiyo unaweza pia kupata fomula hii kwa kupata hiki kitabu ambacho kitakusaidia kujua hatua kwa hatua ambazo niliweza kuwafundisha na kuelekeza wagonjwa wangu wakaweza kuondokana na tatizo hili la kisukari. Njia hii hufanya kazi kwa kubadili moja kwa moja chanzo kikubwa ambacho kinasababisha kuwa na tatizo la kisukari. Na sehemu nzuri zaidi ni kwamba fomula hii sio ngumu hata kidogo, kwani unaweza kutumia dakika 2 tu hadi 3 kutengeneza ukiwa nyumbani kwako. Hebu jione mwenyewe ukitumia juisi hii yenye nguvu na kuamsha sponji iweze kunyonya sukari yote kwenye mwili wako na kutoa nje kwa njia ya jasho na mkojo. Yaani baada ya saa chache kila unapoenda bafuni unagundua kwamba kila tone la mkojo lina thamani kwenye maisha yako, kwa sababu inakuwa inatoa sukari iliyopo kwenye mwili wako. Hebu fikiria kuacha kutumia dawa zote ulizotumia gharama kubwa kujitibia bila mafanikio. Hebu fikiria pale unapolala usiku ukiwa huna wasiwasi wa sukari kama inaweza ikapanda tena. Hebu fikiria zaidi ya yote, huna tena dalili zozote za kisukari, ule uchovu, mwili kuchoma, ganzi, macho na kadhalika, yote yamepotea na yametoweka tena kwenye mwili wako. Hayo yote yanawezekana kama utaamua kuchukua programu hii na uweze kutengeneza juisi ya tango ukiwa nyumbani. Kwani wagonjwa wangu wengi niliokuwa nikiwaelekeza fomula hii ndani ya wiki 2 walikuwa wakitupa dawa zao walizonunua bei ghali kwenye mashimo ya takataka, na baada ya wiki 4 miili yao hurudi kwenye mfumo wa kawaida, yaani ni kama sukari haijawahi kuwepo kwenye mwili wako. Huna haja ya kupoteza muda, kwani kwa sasa unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha unapata fomula hii haraka iwezekanavyo ili uanze kufukuza kisukari kwenye mwili wako. Sasa najua lazima utakuwa unajiuliza ni kwa gharama gani naweza nikapata kitabu hiki. Nataka ujue kitu kimoja. Mfano ningesema kitabu hiki nauza kwa dola 800,000, watu wangelazimika labda kuuza nyumba zao ili waweze kupata kitabu hiki. Ama ningesema kitabu hiki nataka nikitoe kwa dola 300,000, watu wangelazimika kuuza labda gari ndio waweze kupata fomula hii ya kutibu kisukari. Lakini labda nikuulize swali, inagharimu kiasi gani kuishi na ugonjwa huu maisha yako yote ukitumia milo au vyakula usivyovipenda? Au ungetumia gharama gani kuweza kupona kisukari? Yaani kwa gharama kiasi gani unaweza kulipa ukaamka kesho ukiwa huna tatizo la kisukari, haujichomi tena insulini, haumezi tena dawa za hospitali, hausumbuliwi na changamoto yoyote inayotokana na kisukari. Bila shaka tiba ya namna hiyo itakuwa na gharama sana, lakini mimi siko hapa kwa ajili ya kutafuta pesa, niko hapa kuhakikisha na kusaidia wewe kuweza kuondokana na tatizo la kisukari. Yaani kiufupi, sitaki pesa iwe kizuizi kwako kupata kitabu hiki. Sitaki ulazimike kuuza gari lako, shamba yako au nyumba yako ili kuweza kupata kitabu hiki, kwani njia hii haifiki gharama hata ya shilingi milioni 1. Kitabu hiki cha Mwisho wa Kisukari hakihitaji hata 300,000 ili uweze kukipata. Ninachotaka tu ni wewe uweze kuchangia gharama ndogo ambazo zitasaidia kitabu hiki watu wengi waweze kukipata zaidi, kiendelee kuwepo mtandaoni. Ndio maana nimeweza kuweka gharama ndogo ili kila mtu aweze kuafford kupata kitabu hiki, kwani kitabu hiki cha Mwisho wa Kisukari unaweza kukipata kwa gharama ya shilingi 99,000 tu. Yaani 99,000 tu itakusaidia kuweza kuishi maisha yasiyokuwa na kisukari. Naam, ni kwa 99,000 tu utaweza kumiliki kitabu chako chenye fomula ya kutibu kisukari. Uamuzi ni wako sasa kwamba uamue kutumia 99,000 tu kumaliza changamoto ya kisukari au uendelee kutumia malaki kwa mamilioni ya pesa kununua dawa ambazo hazitakusaidia kumaliza tatizo la kisukari. Zaidi utaendelea kuingiza sumu nyingi kwenye mwili wako. Uamuzi ni wa kwako, uendelee kuuziwa dawa kwa maisha yako yote au uchukue uamuzi wa kununua silaha hii asili ambayo itakusaidia wewe na kizazi chako. Jinsi ya kupata kitabu cha siri ya namna: tuma ujumbe kwa WhatsApp kwenye namba unayoona kwenye skrini yako, au bonyeza neno kitabu changu kinachoonekana chini ya video hii, itakuleta moja kwa moja WhatsApp. Baada ya kunitumia ujumbe kwa WhatsApp, nitakutumia namba ya malipo, na baada ya kuwa umeshafanya malipo, ndani ya dakika 2 nitakutumia kitabu chako, tayari itakuwa ni mali yako halali kwa ajili ya matumizi ya namna ya kutokomeza kisukari. Kumbuka, kama ukinunua kitabu hiki na ndani ya siku 30 kisikupe matokeo yoyote, tutakurudishia pesa yako yote bila kukudai gharama yoyote, na kitabu kitabaki kuwa ni mali yako.